Na tukizamia masuala ya siasa ni kwamba mkutano ulioandaliwa na kundi la wanawake viongozi wanaounga mkono mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga maarufu Embrace ulivurugwa kwa muda mjini Garissa huku siasa zikichacha. Francis Gachuri anatuarifu zaidi.
Ndio sokomoko iliyoshuhudiwa punde tu kikosi cha Embrace Kenya kilipotua mjini Garissa. Tangu awali, taarifa za ujasusi zilibaini kuwepo njama ya kuvuruga kikao hicho cha viongozi ya kina mama wanaounga mkono mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Walinda usalama wakidhibiti hali na kuwafurusha vijana waliopania kuzua rabsha na mkutano kuendelea. Baadhi ya viongozi waliohutubu wakimlaumu kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale kwa sitofahamu iliyozuka.
Sisi tuko hapa, hatuna vita na mtu, lakini tunasema hatuogopi, hatutingishiki.
Msikubali mupelekwe kwa upinzani. Hatutaki kuenda opposition sisi.
Wakipigia debe ajenda nne kuu za Rais Kenyatta anapohudumu muhula wake wa pili na wa mwisho uongozini, huku wakisisitiza kusitishwa kwa siasa za urithi wa Ikulu mwaka 2022.
Tunataka Kenya yetu hii tuweze kwenda kila mahali, na ndio kwa maana sisi tumekuja Garissa sababu tunataka maendeleo Nyeri, maendeleo Garissa, maendeleo kila mahali.
Hii maneno ya ufisadi tunasema tuache ufisadi.
Kuwepo kwa katibu msimamizi katika Wizara ya Utumishi wa Umma, Vijana na Jinsia Rachel Shebesh katika vikao vya Embrace Kenya kumeibua hamaki kutoka kwa kundi pinzani la Inua Mama linaloshabikia azma ya naibu rais William Ruto kuingia Ikulu.
Ni wakati mwema wa kumwondoa kwa kazi, yeye sasa aende akapiganie viti ya siasa kama hiyo ndio anataka.
Hakuna vile Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta alikaa nao akawaambia nyinyi mujiite Embrace, alafu mtakuwa chini yangu. Wao wako chini yake, sisi tuko chini yake.
Shebesh akipuuzilia mbali shinikizo la Inua Mama.
Mimi nawaambia hiyo handshake ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga imeleta usawa katika hii country. Leo tunaweza tembea kama serikali any part, county yoyote.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.